Rafiki yangu, leo nataka nikupe siri. Unajua hapa duniani kushinda kunahitaji ujasiri. Kushinda kunahitaji nguvu ya Mungu. Kushinda kunahitaji Roho Mtakatifu. Kizazi cha sasa cha zinaa, kizazi cha sasa cha waovu, kizazi cha sasa cha uzinzi na uchawi ni kizazi kinachoongoza wanadamu. Mwanadamu anapotenda dhambi anajisifia kwenye dhambi hiyo na anaona kabisa mbele ya Mungu haina shida. Lakini hayo yote mwanadamu anapokuwa anayafanya na asirejee kutubu, kukiri dhambi zake na kuacha uovu, huyo mwanadamu amekuwa ni kama makapi. Mwanadamu kwa sasa, wasichana wengi wanafanya vitu vya ovyo na wanaona zinaa na uchafu wote wanaofanya ni kitu cha kawaida. Vijana wengi, wamama wengi na wababa wengi, wazee wengi kwa watoto wengi, wanaoyafanya kwenye ulimwengu wa sasa ya zinaa, uchafu, giza, uadui, uzinzi, ushirikina, umbea na mambo hayo yote, wanaona ni mambo ya kawaida. Na hata mwanadamu haoni nafsi yake kustuka, haoni nafsi yake kustuka, wala haoni hatia anapomkosea Mungu. Mwanadamu anapokuwa haoni hatia anapomkosea Mungu na akafurahia uzinzi, akafurahia uchafu, akafurahia zinaa, akafurahia ushoga, ulawiti, uzinifu, mambo yote machafu ya mapenzi ya jinsia moja, mwanadamu huyo amechimba kaburi la maisha yake. Mwanadamu huyu sasa wa kizazi hiki anapofurahia kuvaa suruali ni mwanamke, kuvaa vimini mwanamke, kuacha maziwa nje na kutembea kama kitu kichafu duniani, mwanadamu huyo ameshatengeneza njia ya laana na mikosi kwake na kwa uzazi wake na kwa uzao wake, na huyo mwanadamu ataenda jehanamu ya moto. Kumbuka siku ya mwisho neno litasimama. Matendo yako hayatoweza kuongozwa kwa sababu ya utandawazi au mkoa unapotoka au nchi unakotoka. Kitakachosimama ni neno la Mungu, na hukumu ya Mungu haiangalii Myunani wala Myahudi, haiangalii jinsi, nchi wala kabila. Ni wewe ni mtumishi wa Mungu usipojiheshimu, ni wewe ni Mkristo usipojiheshimu, mwisho wa mwisho matendo yako na maneno yako yatakuhukumu. Ni lini utaanza kuchukia dhambi? Ni lini utaanza kuchukia uasi unaofanya? Ni lini utaanza kuchukia uonevu unaofanya kwa watu wengine? Labda wewe ni kiongozi, labda wewe ni mhubiri, labda wewe ni Mkristo, ni muumini, ni Muislamu, ni mtu wa kila jinsia, kabila na kila lugha. Kwa nini usimgeukie Mungu wa Israeli ukasimama katika misingi ya kimungu ili uweze kushinda? Kumbuka hapa duniani mwanadamu asipokumbuka kwamba yuko Mungu na anahitaji tubadilike, huyo mwanadamu ataishi kama kitu kisicho na maana akiwa hapa duniani, na mwisho wa mwisho ataenda jehanamu ya moto. Unaweza udanganywe na utajiri wako, unaweza udanganywe na afya yako, unaweza udanganywe na maisha ambayo unayaishi. Unaona ni kama hauna vita au ni kama hauna chochote kibaya kinakukuta na maasi mengi umetenda. Wenda umezini na watoto wako, wenda umelawiti mbuzi na wanyama, wenda umefanya ushoga na usaganaji, wenda umefanya ulawiti, wenda umetoa mimba, wenda umelewa, wenda umefanya ukahaba, umeuza mwili wako, wenda unalewa na umefanya uteja, wenda unatumia madawa ya kulevya, wenda ni mlevi na mvuta bangi na mvuta sigara, wenda ni umelawiti watoto wadogo, lakini hauoni hatia wala hauombi rehema. Wenda unajichua, unaangalia pornography mitandaoni, lakini umeona ni kitu cha kawaida. Na wenda unajichua, wewe ni dada ni kaka, unaona ni kitu cha kawaida. Ni dada unavaa suruali, unavaa vimini, unaacha maziwa nje na kuwatega wengine, unaona ni kitu cha kawaida. Kaka unavaa nguo za ovyo, unasuka nywele na kutoboa masikio na kufanya vitu vya ovyo, unaona ni kawaida. Unapiga miziki ya kidunia, unaona ni kawaida. Unatembea bila utakatifu, unaona ni kawaida. Kutenda dhambi imekuwa ni furaha kwenye maisha yako. Lakini neno la Mungu linasemaje? Isaya 54 mstari ule wa kwanza na wa pili anakuambia mkono wa Bwana ukupunguka ili usiokoe, na sikio lake zisizo zisikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Anasema tujioshe, tujitakase, tuache kutenda maovu, tutake kuhukumu kwa haki, tuwasaidie walioonewa na tuache uovu. Na hapo ndipo tukifanya hivyo, ndipo dhambi zetu zote zitasafishwa, na tukikubali tukatii tutaokolewa, lakini tukikataa tukaasi tutaangamia, maana neno la Mungu limesema hivyo. Isaya sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule wa 20.
Rafiki yangu, anza kuchukia unapotenda dhambi. Unapozini kabla ya ndoa, anza kuchukia. Unapolawiti, anza kuchukia. Unapokuwa mlevi, anza kuchukia. Unapolawiti, anza kuchukia. Ulipofanya ushoga, anza kuchukia. Chochote kitendo ulichokifanya kisichompendeza Mungu utakitolea hesabu. Amua sasa hivi kubadilika rafiki yangu, maana tupo kwenye majira ya mwisho. Wazinzi, wachawi, waongo wa kila aina, waabudu sanamu, wachukizao wote, makahaba, waoga, wote ni kwenye ziwa la moto, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Soma Ufunuo 21:8. Wafilaji, walawiti, wazinzi, wa mashoga, waabudu sanamu, wote ni kwenye ziwa lile la moto. Soma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5:16 mpaka 18. Ukiwa na hasira, ukiwa na machafu yote, utaangamia. Ukiwa mtu mwenye uchungu na usiyesamehe, utaangamia. Ukiwa ni mtu wa kulipa ovu kwa ovu, utaangamia. Ukiwa ni mtu ambaye huna upendo, utaangamia. Anza kubadilisha mfumo wa maisha yako, maana siku ya mwisho watakaookolewa ni wachache, na wale wanaopita kwenye njia nyembamba ndio watakaofanikiwa. Lakini ukipenda njia pana ya uovu, utaangamia, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Geuka rafiki yangu, ni majira ya mwisho, ni majira ya kubadilika. Dada, kaka, mama, baba, shangazi, mjomba, kaka, mtoto, ni wakati wako wa kubadilika. Acha uovu, maana maandiko yanasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, vyote havitokani na Mungu, vinatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule atakayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Yohana wa kwanza 2 mstari ule wa 15 mpaka 17. Chukia dhambi rafiki yangu, chukia uovu rafiki yangu, mgeukie Mungu, tenda haki, fanya mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo utakapoweza kushinda na kustawi na kufanikiwa hapa duniani na kuona ufalme wa mbinguni. Amen. Shalom.